Mpenzi mtazamaji, na nina imani kwamba ubuheri wa afya, na bila shaka mpenzi mtazamaji, tumekuwa na masuala mengi ya kuangaziwa pindi bunge la wenyeji linapoanza, lakini leo hii ninahisi kwamba nina nafasi ya kuweza kuzungumzia swala ambalo ni kipenzi cha wengi na pia ni swala ambalo linagusa moyo. Na mimi sijui kama wakati mwingine imefika wakati ambapo tunahisi kwamba kuna haja ya kupenda na kuna haja ya kuingia kwenye mahusiano. Ni kwa mara ya kwanza tunazungumzia swala hili kwenye awamu ya bunge la wenyeji. Kuna wengi ambao wamekuwa wakipenda, kuna wale ambao wameingia kwa mahusiano, lakini nitapoangalia tu pindi muda unavyosonga, kuna gharama ya mahusiano hapa nchini Kenya, hasa kwa majenzi na vijana. Kumekuwa na utata wa mahusiano, na bila shaka tumekuwa wengi ambao wameingia kwenye ndoa wanaingia katika vita ambavyo havijawahi onekana kamwe. Wanasema kwamba they are still new in relationship na bado ni wachanga katika hali ya ndoa. Bila shaka kama wenyeji tumeona ni vyema sana tuweze kuwafahamisha kuhusu masuala ya mahusiano. Wewe umewahi penda? Na kiwa umewahi penda, je, mpenzi wako alikwambia sasa tunaweza anza ndoa? Na kama mmeanza ndoa, kulingana na gharama ya juu ya maisha, basi gharama ya mahusiano hapa nchini Kenya ipo namna gani? Tunakaribia siku ya Valentino, siku chache zijazo, ambapo wengi wamejitayarisha sana. Iwapo watatuma barua ama watatuma maua, sisi hatuna budi ili kusema kwamba wewe chochote utakachokifanya basi hakikisha kwamba mpenzi wako anasikia vizuri sana. Tuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube, tukiangazia gharama ya mahusiano hapa nchini Kenya. Jina langu ni Moses Okech na hivi ndivyo tumeanza awamu ya bunge la wenyeji Gandanasi. Asanteni sana kwa kutengea muda wenu. Tuanze kwa kujiintroduce, ma'am.
Shukrani sana. Kitu cha kwanza nitafurahia Mwenyezi Mungu kunifikisha mahala hapa, kufika hapa Look Up TV, maana ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye TV na nimefurahia.
Kabisa. Waambie unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Beatrice Hatundu Likono. Kwetu ni Western.
Kabisa.
Yes.
Asante furahi umefika hapa vile vile.
Nashukuru sana.
Kiongozi, tumezungumza nayo kwa masuala ya ndoa sana. Kwa hivyo pia nina imani kwamba marriage dynamics zitaweza kuangaziwa hapa.
Naam, asante sana, shukran kaka kwa kunikaribisha mahali hapa. Na kwa majina mimi naitwa Thomas Jembe Gilbert, lakini katika jina la sanaa ambalo ni la media, ambapo pia mimi na run media, naitwa Mr. T the Director.
Nice one.
Na ni kiongozi wa wengi ambapo nafanya mambo na director, directing mambo na movie na pia ni music producer.
Kweli.
Yeah.
Bila kupoteza muda, Thomas, vile vile unaona sasa Valentines inakaribia na vile vile pia watu wengi sana wako kwenye mahusiano na wanatarajia masuala makuu yaweze kufanyika kwenye mahusiano yao. Wewe kwa swali tu la kwanza, unaona mahusiano hapa nchini Kenya ya namna gani?
Kwa maoni yangu mahusiano hapa nchini Kenya ni magumu, ni magumu kwa sababu uchumi umefanya hata wanaume hawataki kuoa. Utapata mwanaume anakuambia mimi bado natafuta dola, ninatafuta dola. Wengine wanasema nazeeka bila kuwa na mke kwa sababu bado natafuta dola. Mahusiano yako na changamoto nyingi sana ambazo zimechangiwa na uchumi, kwa sababu mtu anauliza kwamba nikioa nitalisha nini na huyu mwanamke anakuja na gharama, lakini wanasahau ya kwamba wakati umeamua, maana ndoa si kitu cha kuingia tu, uingii tu, lazima ujitayarishe.
Si uingii tu.
Lakini ukingoja hata hizo pesa uzipate ziwe nyingi, hautawahi zipata. Na inamaanisha kwamba the more unaenda ukikaa miaka na umri unazidi kusonga. Kwa hiyo hata ukisema utajipea muda wa miaka kadhaa wa kujipea, maybe ufikishe kama kulikuwa na ndoto zako unataka kuzitimiza, maybe ndio utaoa. Kuna wakati unaweza kuwa unangoja wakati wa kutimiza ndoto zako, kumbe Mungu naye anangoja uoe ndio akupee sasa chenye ambacho unataka, kwa sababu anaona ukioa na kama hajakupea chenye ambacho hajakupea mke, maybe kile ambacho unakitaka utakipata kwa wingi na kitakufanya kwamba kikupoteze.
Kweli.
Maybe unaweza ingia kwa anasa, wanawake watakuwa wengi, kwa sababu sisi wanaume tukioa ama ukiwa na hela, wanawake wanakuja wenyewe tu, huwezi lazimishwa, lakini wanakuja wenyewe automatic by default, kwa sababu ni kama wananusa hivi, wananusa hela.
Kweli. Lakini huwezi lazimishwa kuingia kwenye ndoa, sivyo?
Sasa unapata wakati umepiga hatua kidogo kimaisha, wanakuja tu wenyewe. Ndio maana utaona wakati mwanamume amepata pesa, utashindwa tu amezingirwa zingirwa na wanawake, sio kwamba wote amewatongoza, Lakini wanakuja tu wenyewe by default. Lakini kwa wanawake ni tofauti.
Kweli. Kwa wanawake ni tofauti namna gani mam, hata atakapoanza mazungumzo haya? Maanake anasema pia kuna ile hitaji ya kuweza kujituma kwenye ndoa na kwamba unajua hii si mchezo tu wa kupita, bali jamaa huyu ama mpenzi wangu nitasalia naye maybe kwa muda mrefu sana kabla siasa zijaanza.
Mimi nitasema hivi, mwanaume na mwanamke ndio kuna tofauti. But ile mimi ninaelewa, mwanamke kama hajakomaa hakuna kitu huwa anafahamu. Ukiingia kwenye ndoa kama hujakomaa, wewe unaona kupendwa, mwanamke huwa anaona kupendwa sana sana. Na nitasema tofauti na hiyo kupendwa, kuna ile atapendwa akiwa amekomaa akachukua akili zake akampa mwanaume, na kuna yule ambaye hajakomaa akafuata ule mwanaume kwa sababu ya uhandsome ama ya ule amemuona na fedha.
Pesa.
Yeah. Kile ambacho nitasema, Mungu alipoumba mwanamke na mwanaume na akasema mwanamke ni ubavu wa mwanaume, ile hata watoto hawa wasichana wakigrow ama wasichana ama vijana, wao hujua hawa wawili wote wanafaa kupendana, but hiyo upendo hawajui ni upendo wa aina gani.
Kweli.
Ile wanaona kupenda but hawajui majukumu na gharama.
Kweli.
So wakati ule wamemaliza shule ndio sasa wamebalehe.
Kweli.
Mwingine afikiria kuoa, mwingine afikiria kuolewa, mwingine afikiria pesa, mwingine afikiria kuchezea wana wasichana. Sasa ile ndio jambo huwa linaleta tashwishi katika maisha, kwa sababu yule atakayeolewa kwa sababu ya fedha haitadumu, na yule atakayependa mwanaume na mwanaume hajampenda, unaona kuna tofauti mbili, ni ngumu.
Kweli.
Yes.
Na kwa sababu nyinyi mmeishi kwa ndoa sana na bila shaka mmekuwa kwa hali ya ndoa kwa miaka kadhaa, ningependa Thomas, hebu tusimulie taswira halisi yako ulivyoanza na ulivyoingia kwenye ndoa. Ndiposa kuna mtazamaji anatazama pale na anasema kwamba japokuwa mnatushauri kuhusiana na masuala ya ndoa, je, wewe ulipopatana na mchumba wako na mpenzi wako ukasema kwamba sasa safari ya ndoa inaanza sasa, hebu tuchoree picha yako.
Kwa upande wangu, kitu cha kwanza wakati unapatana na mtu kama mimi personally, unajuana na mtu kwa muda.
Kweli.
Unachukua muda wako, mnajuana kwa undani, unamfahamu, unachukua muda vizuri ndio ujue hata anatoka maeneo gani, tabia zake ni zipi, kwa sababu hata watu huficha. Unaona, mimi nilichukua muda kidogo kumjua kama miaka 4 hivi. So watu huficha tabia, unapata mtu kwamba yuko mahali umemuoa, lakini pengine kabla hata hujamuoa wanaona kuna ule, ni rahisi sana kwa mwanamke kwa mwanaume kufunguka siri zake kwa siku moja kwa mwanamke, kumwambia mwanamke ni rahisi sana, kwa sababu mwanamume sijui tuliumbwaje. Utapata tu ameanza kufunguka mambo yake, anamuelezea msichana mimi, maana mwanamke anaweza kuuliza wewe unapenda nini pengine ambapo upendi kufanyiwa ni nini. Sasa unapata mwanamke anafunguka, mwanaume anafunguka kwa urahisi kuliko mwanaume, kuliko mwanamke. Sasa mwanamume akifanya hivyo, yule mwanamke anajua, oh, kwa hiyo huyu mwanaume anapenda mwanamke wa aina hii na hii na hii, apende vitu hivi na hivi na hivi.
Kweli.
Na akijiangalia pengine yeye yuko navyo. Kwa hiyo atafeki.
Kwa hivyo ulianzaje? Ulipatanaje? Ukasema sasa tuchore picha ya ndoa.
Sasa una kitu cha kwanza lazima umwambie chenye ambacho upendi, maana ndo katika hali ya kujuana.
Kweli, kweli.
Lakini unapata wakati ule unamwambia, pia naye anachukua hiyo advantage, anaficha.
Kweli.
Anaficha ndio kuja ukimuoa baadaye unapata hivyo vitu kumbe vilikuwa hapo ndani, unashindwa vilikuwaje.
Ilikuwa wapi?
Lakini sasa wakati tunamwambia, mimi kwa upande wangu nilipokutana naye nilimwambia mimi nakwambia hivi vitu si tu kwa sababu ndio ufiche. Lakini kama uko navyo ni vyako utavibadilisha.
Kweli.
So nilichukua muda kidogo nikapata kumjua kwa undani, na baadaye nikaona kwamba yenyewe huyu ananifaa kwa sababu kitu cha kwanza nilitafuta mtu mwenye ambaye anamuogopa Mungu, ako na hofu ya Mungu. Ni mtu mwenye ambaye unaweza kaa naye mkaomba pamoja, mtu mwenye ambaye mnaweza kaa mkashauriana pamoja, ambaye anajua wakati kama hauna, hauna. Naam.
Kabisa.
Naam.
Wakati hauna, hauna.
Hauna.
Wewe ungetuambia basi. Tutakuja kuuliza hilo swali, lakini mam, jinsi alivyosema ya kwamba ni vizuri sana wakati ambapo watu wanaingia kwenye mahusiano, Reveal yourself, reveal your image at the first instance yenye mnapatana. Yaani usianze kuficha ficha vitu ndiposa baadaye mmeingia kwa mahusiano zinajitokeza. Hebu tuambie wewe picha kamili ilivyoanza kuingia kwenye ndoa na mahusiano so far yakakuwa namna gani?
Mimi chenye naelewa, wakati nimeingia katika mahusiano ama kwenye ndoa, sikuwa na ufahamu mahali na kwenda ama chenye naenda kufanya. Wewe unaenda kwa sababu unapendwa na unajua ya kuwa unapendwa na hiyo ni ndoa. Unaingia kwenye ndoa. Sasa wewe unajua mwanamke, haswa wakati wetu wa kitambo kidogo, wewe ukiona umeolewa unaona unaheshimika zaidi. Hata ukuwe na nini kufanyike nini, wewe umekaa tu kwa sababu umeshaolewa. Hauna mawazo mengine kwa sababu ati hii ndoa ni mbaya ama nitafanya. Wewe umeona tu umependwa, kutokee mbaya, kutokee nzuri, ukose hata afadhali wewe uende utafute, lakini huko kwenye ndoa unaanguka na watoto wako na familia yako. Sasa ndio sasa tuseme kidogo ndoa ya siku hizi imekuwa ngumu. Lakini sisi ni wavumilivu. Tulikuwa tunavumilia. Sio kwamba hatujaona shida. Saa ingine unawachwa. Unawachwa miezi kadhaa. Unawachwa lakini bado utakuwa uko tu pale.
Unavumilia tu.
Atarudi atakupata pale. Unawachwa na wewe bado unavumilia. Akirudi tena unamkaribisha. Yes.
Wewe hutaki akiachwa achika.
Akiacha ukiachika sasa wewe unaona hata wacha aende mwenyewe arudi.
Okay.
Akirudi anakupata pale pale. Mnaendelea.
Hebu tuzungumzie sasa gharama ya mahusiano. Kwa hivyo tuondoke tu kidogo kwa ndoa. Gharama ya mahusiano imekuwa kama una pesa, mimi tafadhali hata usiniambie hello babe.
Huo ndo mtindo wa kisasa wenye ambao sasa uko. I think ni mfumo wenye ambao ma Gen Z sasa wenye wanakuwa, kwa sababu nikijilingiza hata mimi bado ni Gen Z na nikilinganisha na wakati wa wazazi huko nyuma na tukiwa tunafundishwa hata wakati tunaona na kukua, unapata kwamba wengi sasa wanasema kwamba mimi nataka mwenye pesa. Kama huna pesa basi ni ngumu kuendana na wewe. Kwa hiyo si kukupenda kwao, lakini kwa sababu maisha venye yako. Lakini katika ndoa ni tofauti, kwa sababu ukiingia kwa sababu umefuata zile pesa, pesa huisha.
Kweli.
Ukiingia kwa sababu mtu ako na maybe na influence ama juu ni handsome ama ni mrembo, urembo huisha. Ukiingia tu kwa sababu una lengo, kwa sababu kuna wengine wanaingia kwa ndoa wakisema kwamba mimi naenda kuolewa ama naenda kuoa. Sana sana naweza sema wanawake yani wako na aim ya kwamba mimi sitaki kuteseka kwa sababu nishateseka vya kutosha.
Kutosha.
Sasa mbona niende niteseke?
Lakini pia mbona umlete mpenziwe aje ateseke?
Kwani okay, kuteseka si mmeona mkiwa mmesema tutakula shida na raha.
Wapendana.
Sasa wakati umemuoa ama umekubali kuolewa, pesa zikiwa, wakati zikiisha, wakati wa shida, mbona utoke?
Kwa kipindi cha sasa ama maisha ya sasa, tunaweza zungumzia kwamba tuanze kuteseka kwanza ndiposa tuweze kunawiri baadaye, kama wanandoa, kama watu ambao wameingia kwenye mahusiano.
Si mambo na kuteseka. Ni mambo na hatuwezi weka jambo la kuteseka mbele.
Kuteseka.
Ni uvumilivu. Panapo mapenzi kuna upendo. Na hiyo upendo hata kama mtateseka, hata kama hakuna pesa, upendo utakuwa tu. Maisha itakuwa mazuri.
Kweli.
Yes.
Kwa maisha ya sasa mam, kwa maisha ya sasa wewe bado uchumi na kucharaza vizuri na bado mambo ambayo unapaswa ufanye, pengine watoto wanapaswa kwenda shuleni inakuumiza. Ukiangalia yale ambayo yanatokea kwenye familia na pia bado unaanza kuleta mzigo mwingine katika maisha yako, wewe unadhania bado hiyo story ya uvumilivu itakuwa pale?
Mzigo kama upi sasa? Mzigo kama upi sasa?
Familia inakutegemea. Mimi najiongelea kwa sababu umri wangu bado haujafika wa kuingia kwenye ndoa. Kwa hivyo maswali mengine yatakuwa mnanisaidia kuweza kujua hali halisi.
Sasa hebu Bwana Mose nikupe mfano.
Lakini hebu fikiria tu hivi.
Kama mimi nina watoto, mzazi.
Mzazi, aha, aha,
Hawa watoto kutoka watoto wangu wamegrow.
aha,
So nimekuambia pale uwachwe na uachiki, watarudi tena.
aha, aha,
Lakini kwa sababu ile nitasema katika ndoa, Wakati umekubali kuishi na huyu na uko na watoto, lakini huyu mzazi, baba ni rahisi kuacha watoto wake, mama huwa haachi watoto wake. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema, sababu hawa watoto hutawawacha. Yes, hiyo upendo ndio natakikana hawa wasichana wachukue mfano. Mbona uwachi mtoto wako? Hiyo feeling uko na mtoto na umeachika, mbona huwa uwachi mtoto wako?
Aha.
Hiyo upendo nafikiri wangestiri katika hiyo upendo.
Alright. Thomas, swali langu lilikuwa ni kwamba mimi sasa bado sijapiga hesabu ya kuweza kuingia kwenye ndoa. Lakini kwa mwanzo mwanzo ninahisi kwamba familia inanitegemea huku nyuma na kuna masuala ambayo napaswa kufanya huku nyuma, lakini bado ninataka kuingia kwenye ndoa. Vile vile ama ninataka kuingia kwenye mahusiano. Huyu mwanadada ambaye nataka kumchumbia anasema kwamba kuna mambo fulani ambayo anapaswa kuangazia kabla hatujaweza kuanza mahusiano. And that is why nilikuuliza hapo awali ya kwamba mbona tuteseke na ningekuwa na nafasi ya kuweza kujitengeneza kwanza na kuweza kuhakikisha kwamba nina hela ambapo atakapoingia hata kuja kuteseka kama alivyoteseka huko huko nyumbani kwao. Ni masuala kama gani ambazo mimi kama Gen Z napaswa kuweza kuyaangazia kabla sijamwalika mchumba wangu?
Ya kwanza, mwanaume, hata si mwanaume peke yake, mwanamke na kwa wote, kwa wanaume kwa ujumla na mwanamke, nafaa build yourself kwanza.
Aha.
Lakini in the process of building yourself, unajua mwili unawaka moto. Wengine wanapata kweli mimi na build myself lakini niko na girlfriend, tuna date, ama niko na boyfriend. Kwa sababu hautakaa bure. Maybe pengine unasema niko na mtu lakini nitaoa baada ya kuwa nimejibuild. Bahati mbaya mimba imeingia. Si ndio umeoa hivyo?
Hebu niwachekeshe kidogo. Ndoa haipangwi.
Aha.
Haipangwi kabisa.
Hauwezi panga ndoa na hauwezi panga pia mahusiano, sivyo?
Ano, ndoa haipangwi, huwezi panga.
Aha.
Once umepatana na mtu mmependana, hata labda unaona wengine wanapatana kwenye gari, wengine wanapatana kwenye matanga, na wakishaenda hivyo ni hivyo, hawataki kujua nini kitakachotokea.
Mhm. Mhm.
Sasa wakifika pale mbele ndio sasa kitawakula.
Unajua sasa hiyo inakuja kwa sababu mwili uliwapeleka. Tamaa ziliwapeleka, hisia.
Hisia, hisia
Sasa wewe umemwona huyu kwa sababu unaangalia unasema yenyewe huyu kweli ananifaa, kweli ananifaa kweli.
Aha. Aha.
Lakini sasa kwa sababu mwanamke, unajua wanawake kuna venye ambavyo wameumbwa, the more unampenda sana anajiachilia. Anaweza akapata kwamba ai, huyu mwanamume acha basi hata nimshikie mimba, pengine atanioa kwa sababu venye naona ananitreat hivi vizuri vizuri, maybe anaweza niacha kwa heri nimshikie ujauzito ndo at least atanioa nikae naye. Na pengine wewe mwanamume ulikuwa mmeelewana kwamba tukae kae kidogo kwa muda.
imekuwa contract.
Tukae kae kidogo kwa muda, si contract ile, tukae kae kidogo tujibuild, ndio hata kama kuna ndoto ambazo mimi nilikuwa nataka kuzitimiza, nikija nikikuoa basi ikuwe rahisi kwangu kwamba isiwe kwamba oh, nilikuoa kwa sababu wewe ulifanya kusudi ya kunishikia mimba. Unaona kwamba sasa mtu akiingia katika hiyo hali kwamba huwezi epuka. Kwa mfano, mwanamke amekuja kwako anakuambia niko na ujauzito na sitoki. Wataka niende wapi? Unasema okay, ni sawa, tutang'ang'ana chenye kiko, kwa sababu hakuna mimba na hakuna tu kwamba ni mimba
Mimi sioni mimba ya makusudi.
Ati mimba makusudi.
makusudi. Hakuna mimba makusudi, lakini kushika mimba kwa mwanamke ni yeye, mwanamke ndo anataka kushika mimba.
Kushika mimba ya makusudi hakuna. Hapana.
Akiamua, angalia mama,
Nyinyi wawili.
Aha.
Nyinyi wawili.
unaona ni sisi wawili, lakini unapata kwamba ni rahisi sana mwanamke kutaka kushika mimba ama asitake, yeye ndio huamua.
Sasa mbona umpende?
Kumpenda mtapendana, lakini katika ile hali ya kushika mimba, unajua mwanamke ndio huamua. Mwanamke anaweza kaa na akasema mwanaume siwezi mshikia mimba.
Mwanaume ndio huwa anazini kwanza, kwa sababu huyu msichana hawezi toka, hawezi kuwa kwao na ashike mimba.
Aha.
Wewe ndio utamwambia twende.
Sawa, atakuja.
Kwa hivyo nyinyi mna picha tofauti ya kuweza nafurahia kwa maana yule ni mwanaume na wewe ni mwanamke, kila mmoja ana experience yake ya kwamba japokuwa wewe si Thomas, nafikiri una mtoto, sivyo?
Yes.
Wewe ndio utatuambia kwa sababu wewe ndio uliamua, na pia vile vile mama pia ana mtoto na atatuambia fikra zake wakati huo, alikuwa na makusudi ya kuweza kuamua. Lakini kando na hayo, manake gumzo letu ni saa gharama ya mahusiano. Wewe utapenda watu wangapi? Ulikuwa umezungumzia kwamba kuna wale ambao wanapenda tu miili lakini si kuweza kuingia kwenye ndoa. Mam, utapenda watu wangapi kabla hujasema kwamba I want to settle for this relationship? Utapenda watu wangapi? Leo utapiga hii, kesho upige ile, alafu kianze kukatika.
Nieleze vizuri, ni wanaume ama ni wanawake? Kupenda aje? Kupenda vipi?
Wewe ulipopendwa
Nilipopendwa.
ukahisi kwamba Thomas hanifai, nataka mtu mwingine. Utapenda watu wangapi?
Ni swali nyeti na ni swali ambayo nitakujibu kidogo, nitajaribu.
Aha.
Okay.
Nilipokuwa msichana, msichana akiwa mrembo, si yeye anajiambia, ni boyfriend ndiye anamwambia you are looking so beautiful. Msichana anamwambia you are handsome. Sasa tuwapendana, tuoane. Sasa ukisikia hiyo love, kwa sababu sisi wakati wetu wa kitambo wazazi wetu kukuambia I love you my daughter ilikuwa ngumu. Wewe unapendwa tu kwa sababu wapewa chakula, haya kama ni shule uende ushughulike. Lakini sasa ukifika kwa boyfriend anakulegeza, wewe unaona umefika.
Kweli.
Hapo si tayari mimba ishaingia. Hiyo mimba ikishaingia inakupatia mawazo kwa sababu hujakuwa tayari. Boyfriend naye maisha yake unajua inaendelea kwa mfano.
Kweli.
Itabidi mwende muishi. Wao wazazi sasa ndio wataanza kuingilia. Kwa nini umempea huyu mimba? Nendeni mkaishi.
Kabisa.
Ama mlikuwa ama umefika kule unakaa huko urudi kwenu. Wakati wa kitambo sisi ukikaa huko umekaa urudi kwenu.
Rudi nyumbani.
Unarudi wapi? Kwa nani?
Na utakwambia mbona umerudi.
Warudi wapi na mimba? Wapi kwa nani?
Kweli.
Sasa utakaa kule, yule atashtuka na wewe ushtuke. Unajua tayari haya mapenzi yamefeli, lakini mtaishi tu kwa sababu ya
Of course.
Ya mimba.
ile mimba. Mkishazaa haya katoto ni kazuri, kidogo kidogo kingine. Haya kazuri, haya haya haya, ashaona Fatuma, ashaona Njeri. Akifika kwa Njeri ana mtoto, haya wewe mwenyewe hata vitambara unafua una sabuni, hamna.
Hamna.
Mapenzi imefeli, mtapendana wakati wa mimba.
Na tutakula mtoto.
Hamtakula mapenzi.
Hata kula mapenzi. Sasa yeye aende tafute, akitafuta akipata aenda kwa Njeri.
Kweli.
Lakini
Njeri anampa mapenzi mzuri safi, haya wewe
Ambayo inakuwa changamoto sasa hapa kwenye maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano, na vile vile pia tumesalia tuna dakika chache tuweze kumaliza awamu ya kwanza. Amekwisha sema jinsi ya changamoto inavyoingia kwenye maisha ya hawa watu, na vile vile sasa tukimaliza tu awamu ya kwanza, Thomas, hebu tuelezee baada ya changamoto hii kuingia, ndiposa unaona kuna familia changa nyingi sana. Je, unahisi kwamba hizi ndizo baadhi ya changamoto ambazo zinafanya wengi wanakuwa katika hali hile? Utapigiwa leo simu na alivyosema Njeri, kesho Fatuma, kesho Wanjohi, wakupigie wakisema nitumie pesa fulani, mzee ameshindwa kazi, nitumie pesa ya Pampers, mzee ameshindwa kazi. Inakuwa gharama kubwa sana ya majenzi ambao wameingia sana kwenye ndoa. Una feel namna gani kuhusu story?
Okay, ndio maana nikawa nasema ya kwamba huu ni mtindo wa sasa wenye uko sahihi. Wanawake wengine sana sana percentage kubwa wanakuwaga wanajielewa.
Kweli.
Kwa hiyo kushika mimba wanakuwaga wanajua chenye amefanya, kwa sababu unapata kwamba kulingana na venye mahali maisha tumefika ni kwamba mtu anasema sasa mimi nalala kwa kibanda, nimekuja kwa boyfriend analala nakaa mahali pazuri, mbona niende kulala kwa kibanda alafu haya mapenzi yote ananionyesha.
Na umesisitiza hii story.
Hapo sasa
Sasa sieri nishike mimba tu basi, huku kuna kitanda 6x6, mimi nalala kwa chini kwa kibanda kwa mabati.
nikae.
So unapata mwanamke anasema huu upendo wote, alafu tena jamaa mwenyewe pengine ni handsome, ni pesa pesa kidogo tu ako nazo, anajingarisha ngarisha, unaenda kwake unaona yenyewe huyu nikiteleza tu kidogo nitapata ameenda. Kwa hiyo liwe liwalo, anamshikia mimba. Sasa umemshikia mimba mwanaume kwa sababu pia naye pengine atakubali ama akatae, lakini juu hakupanga inabidi hana budi, maana lisilobidi ufanye nini?
Hubiri.
Hubidi, ama lisilobudi hubidi.
Kupanga.
Analipanga. Sasa hivi ndio hivyo. So unapata mwanaume ashaoa. Sasa umeoa hivyo kwa sababu pengine mwanamke hakuwa amejitayarisha. Inapea mwanaume pressure. Na huku nje wanadada, wanawake nawaambia kwamba usione eti kwamba kushikia mwanamume mimba eti basi ndio basi atakupenda zaidi, eti ndio umemteka.
Umemteka. Teka nyara kweli.
Juu mimi nikimshikia mimba hataenda mahali. Wako wengi wameshika mimba wakaachwa, wakapata mwingine akamdanganya nitakupenda na mtoto, nikakuacha, akaachwa, mwingine hivyo hivyo akaachwa. Niko na mtu anajua na watoto wangapi? Wanne, namjua. Amezaa watoto wanne na baba tofauti, wanaume wote. Sasa kama huyo alipata wa kwanza, akamwambia nitakujali tu na watoto wako watatu, wa mmoja, akaenda enda naye kidogo akaachwa.
Aha. Aha. Kweli. Aha.
Sasa uchumi wa sasa ni kwamba ni changamoto kwa sababu wengi hawataki kuoa sana, wanaume hawataki kuwa juu ya majukumu.
Kabisa. Piga tu hit and run.
Sasa katika ile process ya kuita and run, mwanaume anasema wewe mwanamke anasema juu wewe unajiona mjanja, Basi mimi ndo mjanja zaidi.
Aha. Alright. Tukirejea awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, basi tutakuwa tunazungumzia vita ambavyo vinatukia pale nyumbani na dhulma za kijinsia ambazo zinajitokeza wakati ambapo watu wameingia kwa mahusiano. Mimi sikuwa najua yeye ni mwenye vurugu sana. Mimi sikuwa najua yeye ni mwizi, mimi sikuwa najua yeye ana tatizo ya kuoga, mimi sikuwa najua yeye hawezi provide for this particular family. Tukirejea pia tutakuwa tunazungumzia kuhusu afya ya akili kwa wanandoa ama wana mahusiano. Usiende mbali, manake jarida hili linafaa kila mwenyeji ambaye ameingia wakati mwingine kwa mahusiano na wakati mwingine imefikia hadi kwa ndoa. Awamu ya kwanza inaisha sasa, lakini tutakaporejea tuna mengi ya kuzungumzia, hasa Mamlikono na Thomas watakuwa hapa ili kuweza kututengenezea taswira halisi ya ndoa. Pia nina imani kwamba mwelekezi wangu pale ameingia kwenye ndoa atatusimulia taswira halisi akinitumia masuala ya mahusiano na ndoa. Usiende mbali. Karibu tena. Sijui kama nimeimarika kwa masuala ya mahusiano ama ndoa, lakini in the near future of course nitapata nafasi ya kuweza kuingia na kujua taswira halisi ya wanandoa wanaishi namna gani. Unajua wakati mwingine tunapenda lakini hatujui tunapenda namna gani, na wakati mwingine tunahisi kwamba si mimi naweza penda kuwa kwenye ndoa kama ya kina nani ama kina nani, lakini picha kamili ya ndoa hatujaifahamu sawia. Hapo awali tulikuwa tunazungumzia kuhusu maisha ya wanandoa ama wenye mahusiano. Tukiendelea na gumzo la pili, mpenzi mtazamaji, hii ni Bunge la Wenyeji, na wakati ambapo tunazungumzia gharama ya maisha, hali imekuwa ya utata zaidi. Thomas ametusimulia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaingia kwenye ndoa lakini hawana uhakiki wa ndoa hizi, na vile vile mama alikuwa anapinga sana kuhusiana na historia hii hit and run, si ndio? Na imeleta shida sana. Wakati ambapo mtu ameingia kwenye ndoa anapaswa kuwa amejitayarisha. Na watu mmeniambia kwamba ndoa mtu hapangi ama mahusiano pia mtu hapangi, sivyo? Haipangwi, so inajitokeza tu. Ukasema kwamba ni mwanamke ambaye anaamua sana wakati ambapo atapata mtoto. Vile vile pia mama kakashifu sana akisema kwamba it's a two way traffic, kuna mmoja anaweza amua. Lakini hebu tujongee sasa swala la vita vya kijamii, hasa vita vya familia vinachipuka namna gani wakati ambapo watu wako kwenye mahusiano?
Hapo nyuma nimesema nitaliguzia kidogo hapo nyuma ndio niweze kuendelea.
Alright.
Pale msichana na kijana wamepatana, hao ni jinsi.
Kweli.
Huyu msichana amejilazimisha azae ndiye apendane na Thomas.
Kweli.
Wanapopendana anataka amzalie ndiye ampende zaidi.
Alright.
So akishazaa Thomas ampendi tena. Thomas anasema angelijizuia.
Amechapa.
But tumesahau ya kuwa Mungu ndio huwa anapanga hizo njia zote.
Angejisu.
Tumweke Mungu kwa kila jambo kwanza. Cha pili, ndio maana unaona siku hizi kuna magonjwa tofauti tofauti. And then sasa turudi sasa kwa Gen Z. Gen Z wao wanajipenda mwenyewe. Msichana amesoma amemaliza.
Please.
Kijana amesoma amemaliza. Kijana alikuwa na nia ya kuwa ataoa akiwa na 30. Msichana amesema nataka kuolewa. Mwingine anasema nataka kuolewa nikiwa na 25. Mwingine anasema sitapata mtoto kwa sababu nikizaa mtoto nitazeeka. Huyu mtoto amekuja ghafla. Huyu baba hayuko tayari. Huyu msichana hayuko tayari. Ndani ya ile nyumba kila siku ni vita.
Vita.
Unajua vita vinatokea wapi? Hatutaki kulea huyu mtoto.
Kweli.
Nimeona wengine, hata ni msichana nilikuwa najua, mpaka huyo mtoto akafa. Imagine Mungu akafanya kitu, mtoto akaanguka kwenye kisima ghafla. Walikuwa kila siku ni kupigana.
Vita tu.
Mbona wewe umezaa, ulizaa ukijua utanunua Pampers. Wewe ndio baba wa kununua Pampers, mimi siwezi nunua. Mtoto anaenda daycare, mimi sitalipa, wewe ndio utalipa. Wewe umeenda kupendana na Njeri, mimi naye na mimi nitaenda kupendana na Joseph.
Na kwa sababu watu wanaogopa gharama hiyo ambayo unaitaja, gharama ya mtoto, wengi wanapopokea habari kwamba sasa mimi nina mtoto wako na sijui tutafanya namna gani, tunaruka histori.
Ya mtoto wana mimba.
Wengi wale ambao wamepatwa katika masuala kama haya wanatend kuruka hizi story. Wewe unachukulia namna gani hiyo taswira?
Okay,
Turuke tu maanake tunaogopa gharama?
kuruka story aje kupata mimba akiwa shapata.
Kuruka bola.
Kuruka mimba nafikiri ni kwa sababu Penye nilikwambia sana sana mwanamke ndo huamua, kwa sababu sasa kwa sasa si kama wachana na hao wadogo, kwa sababu hao wadogo pengine bado unakaa kwenu.
Thomas, umekwisha pokea habari ya kwamba wewe, mimi nina mimba yako, nina mtoto wako.
Umedunga mimba mahali
Sasa unajua inategemea mko ka agement na penye huko, kwa sababu mtu anaweza kuwa pengine yuko kwa wazazi na pengine hata
Kwa nini wakati wengi watu huruka mimba? Aha. Aha.
na 40.
pengine 40 mtu anaweza kuwa yuko kwa wazazi bado na pengine hajaji establish. Ndio maana unapata sasa huyu ananiambia hivi na anaangalia mienendo yake, pengine tulielewana aje, tulielewana tutakaa ama tutashika mtoto after, ama utapata ujauzito after miaka kadhaa. Wewe umekimbilia umeshika mimba. Kwa nini? Mimi hata sijafanya chenye nilikuwa nataka kufanya, sijafika.
Nyinyi mmekimbilia ama yeye amekimbilia?
Ndio maana nakwambia mwanamke ndio anajua anatakaga kushika mimba sana kuliko hata mwanaume, kwa sababu anaweza,
Hilo nalo nitapinga.
Mlipokuwa mnafanya tendo la
unajua, ngoja ama mtafanya ndio, lakini sasa mwanamke naye anaweza sema, kwa mfano mimi sasa mbona nitumie dawa ama nidunge sindano na pengine sijapata hata mtoto.
Na sasa kwa nini ameza dawa na hajawahi zaa?
Kwa hiyo basi hiyo kweli, na hiyo nayo inaweza kuzuiwa kwa upande huu.
Na ni myang.
Kama basi hamtaki mtoto, simtumie kinga. Lakini in the process unapata kwamba si kila siku mtakutana mko na hizo kinga, kwa mfano. Na utanunua box la kinga uliweke hapo, utanunua box la kinga uliweke hapo, mtaleta tena vurugu hili lote unalekea nani hapa ndani?
Sio siku zote.
Kwa sababu hata mwanamke anaweza kuja akizihesabu.
Anashangaa.
Sasa tatizo ni hivi.
Lakini sasa kwa huyu msichana ako young, wewe uko young, nani anafaa tumia kinga?
Sasa sote tunafaa hapo tuelewane.
Si nyinyi wote.
Ni sote tunafaa tuelewane kwamba
Wewe mwanaume ndio unafaa utumie kinga, maana huyu msichana bado labda ni bikira, alikuwa hajawahi zaa.
sasa okay, kuna iko hivi. Kwa mfano sasa mwanaume ameruka mimba. Ndio maana unaambiwa ni vizuri kujiestablish. Jiestablish kama hujajiestablish. Mfano hivi. Sasa mimi nimekupata pengine nikiwa mimi ni mwanamuziki.
Kweli.
Alafu maybe pia we ni mwanamuziki. Ama mimi ni si mwanamuziki, we ni mwanamuziki. Sawa, tumeingia kwa ndoa, tumekubali tuko na mimba, uko na ujauzito, utapata mtoto tuzae. Ndio unakuja kujua kwamba mimi wakati nilikuwa kuna ile career yangu naifanya, nimeingia kwa ndoa sasa ndio career imeanza kuinuka. Kwa mfano wewe ni mwanamuziki. Na naja hivi kwa sababu utapata inakuja ina affect hata wasanii sana wa gospel, kwa sababu ameingia kwa ndoa kabla hajafanikisha vitu alikuwa anataka, na pengine yule mwenzake anashindwa. Sasa wewe kila siku unashindwa ukisafiri, umeenda sijui Nakuru, umeenda kufanya collab na Willy Paul mfano, umeenda kufanya collab sijui na msanii wapi, siku mzima, wiki nzima wewe umeenda show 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 show. Sasa ile career yako unaanza kuitambua kwa ndoa. Same pia kwa mwanaume. Sasa mwanamume atakuwa na hiyo ndoa inakuwa na changamoto, kwa sababu mbona unatoka toka na nakuprovidea? Kwa sababu mwanamke anasema hii ni career yangu mimi nilikuwa nimesomea, si lazima ikuwe ni muziki, pengine ni career fulani nyingine. Sasa unapata ile career juu huko umemaliza ama huko umetimiza ndoto zako ama huko umefika hata robo, imeanza kukua wakati uko ndani ya ndoa.
Okay. Hebu mam tueleze picha ya of course so many of the Gen Zs wanaogopa wenda mpenzi wangu akaruka hii story na hataki story ya mahusiano ama tuweze kuingia kwenye ndoa. Na vile vile pia Thomas anasema kuhusiana na establishment, kuweza kujitengeneza kabla ya kuweza kujitosa sasa vizuri kwenye ndoa. Wengi wakasema kwamba mi wacha nipige tu family planning ya 10 years, na japokuwa tutafanya tendo mara ngapi hata kama hatutatumia
Huyu ni nani anafanya family planning?
See of course mwanadada anafanya family planning ya 10 years, anasema kwamba mimi hata adunge namna
Lakini si wanafanya. Kwani sasa kuna kitu wengi wanafanya
Na
gani.
hata kama hajazaa.
nikawaambia ndio maana kuna magonjwa. Cha pili nitawaambia hivi, Gen Z hawasikii wazazi. Hawafuati mausia ya wazazi.
Kweli.
Kabla waingie kwa ndoa, wewe utasikia kijana nakwambia niko na mtu. Uko na mtu ni mtu gani? Umemuokota wapi? Huyo huyo ndio nampenda. Hakukaa chini akaambia wazazi wake nataka kuoa ama nikipata mtu
Naogopa wazazi wangu watajua kwamba wakijua tu taarifa kwamba nimepata ujauzito, wataleta noma.
msichana.
Kwa hivyo mimi naona vizuri sana ili kujikinga ni kuweza kupiga family planning ya miaka kadhaa.
Lakini itakukula.
Na hiyo ndo wanasahau.
Hebu shauri Gen Z ambao wanatazama. Manake imekuwa sasa.
Itamkula. Hata wahi pata mtoto saa zingine atapatikana na kansa ama atapatikana na magonjwa ingine. Once labda Mungu akimbariki azae baadaye ni bahati. Maana haya madawa na hii family planning ni vitu ambazo Mungu hakutupangia. Mungu anataka ufuate sheria. Na kama hujafuata ile sheria, kwa nini uingie katika mahusiano?
Kweli.
Yeah. Wewe umeingia kwa mahusiano kwa sababu umezaa, unajilazimisha kukaa pale. Kwa nini uingie katika mahusiano kama you are not ready?
Kweli.
Haujakuwa ready. Kwa nini umeze dawa ujiumize wewe? Unajiumiza mwili wako, unajiumiza kizazi chako.
Okay. Nafikiri wamesikia. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kumekuwa tu na swala la mke si kidude cha kujaribia miguu yako, na vilevile kumekuwa pia na vita vinavyokithiri sana kwenye familia tofauti tofauti hapa nchini Kenya, ya kwamba wakati ambapo umepigwa sana na mumewe, wakati ambapo pengine hamjaelewana vizuri, ni mambo kama gani ambazo mpenzi anapaswa kufanya ili kuweza ku avoid all these things? Wakati mkewe amepigwa sana, ni vizuri kutoroka ama ni vizuri kurudi nyumbani ama ni vizuri kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kujisitiri? Iwapo wewe umeshuhudia kupigwa, wewe ungefanya nini wakati wa umri wako ambapo umeanza mahusiano? Ni vizuri kutoroka, maanake sitapigwa kila wakati, na tukisema swala la mapenzi.
Labda hii ndoa ni ya kupigana kila siku. Labda huyu amekupiga mara moja. Labda vimekuwa vita vya kila siku. So utofauti wangu kama utakuwa umetafakari kwa hizo wakati, hiyo kupigwa kila siku utasema ni mazoea. Nimezoea, hata akikuja atanipiga. Labda kesho atakuja akupige zaidi ama akuue.
Okay.
Labda ni umepigwa mara moja, umestuka. Kwa nini leo Mose amekuja na vita na yeye si kawaida?
Kweli. Kweli.
Labda atakupiga hiyo mara moja akuue. Wakati wa sasa si wakati mzuri.
Toroka.
Toroka. Toroka, uite hawa watu, uite familia wakae chini.
Kabisa.
Maana hata Biblia inasema unapokosana na mtu ukae na yeye ushauriane. Uone huyu mtu hasikii. Wanasema uite wazee wawili, iko katika Matthew. Wazee wawili wakakae mkashauriane. Ikishindikana ita watu wa kanisa. Wa kanisa wakiingilia, mwachana na yeye kama hata kubali, wachana na yeye.
Kweli. Mimi sijui kama watu wa kanisa wataweza kusaidia kuweza kushauriana nawe.
Kwa sababu lazima utakuwa Mkristo ama Muislamu.
Kabisa. Maanake Gen Z wengi pia hawezi kuhusisha familia ama wazee ama wazazi kuweza kuingia katika mahusiano haya.
Hata wewe kwenu ulilelewa ukaenda kanisani ama ukaenda msikitini, lazima kuna mashauri. Hakuna mahali ya kushauriwa. Na ndio maana watu wanaenda kanisani ama wanaenda msikitini.
Mam Gen Z wengi watasema tuweze kucheza chini. Sijui kama wakati wako ni
Hiyo kucheza chini ndio unaona wengine wanachinjwa wakiwekwa kwa magunia. Kwa sababu hawataki ushauri.
Hawataki ushauri.
kweli.
Hawataki ushauri.
Haya.
Yaani iko hivi, hata wakati unaingia kwa mahusiano tafuta mtu ako na hofu ya Mungu ndani yake.
Yes.
Mfano, hata mkikosana anaweza kalishwa na wazee akasikiza.
Yes.
Maana wanaume ndio wana kichwa ngumu sana, wengine hawaendi kanisani, wengine hawaendi wala msikitini. Sasa kama wewe ndio mwanamke unakuwa wewe ndio wa kanisa, hata ukileta mchungaji kwamba anakuja kukushauri utasikia yeye huyo ni boyfriend wako, kila siku ni pastor, pastor. Wewe na pastor wako kila siku pastor, kila kitu kwani mpaka huna mtu mwingine mpaka unaona?
Kweli.
Sasa huyo ni mwanaume kwa sababu hana hofu ya Mungu, mwanzo pengine hata mambo na ibada hana.
Of course.
Kama ni Wakristo wasome Matthew
Sasa
Kabisa.
18 verse 15, naongea hizo story zote.
Umeshika.
Sasa unapata mwanamke akiwa katika ndoa ikiwa katika hiyo hali, kama mwanamume hata pengine si mtu mwenye ambaye anafanya ibada, haendi hata kanisani wala msikitini, ni ngumu sana mwanamke hiyo ndoa kudumu.
Lakini mbona upigane?
Kwa kupigana sasa, kwa kupigana si eti kwamba watu hupenda kupigana.
Mbona umpige
Hakuna mtu anazaliwa akisema mimi nitaingia kwa ndoa yenye ambayo ni ya kupigana.
na nianze vita?
Hivi ni vitu vinakuja kwa sababu pengine nyinyi wote hamkuwa mmejipanga vizuri, kwa sababu kwa ndoa kutakuwa na hivi vitu kwamba mnapishana kimaneno, kitabia, na hata unaweza kuta kwamba kuna ule mwanamke anataka tu kuwin the argument, na unapata mwanamume anakwamba pengine mwanaume ni mpole, mwanamume unasukumwa tu kwa kona yenye ambayo unasema enough is enough, unamwaga mboga anamwaga ugali.
Kweli. Kabisa. Na wanasema pia wanasema kwamba ndoa ama mahusiano yasiyokuwa na vurugu sio mahusiano bora.
Ni hayo tu wanasema. Kuna mwingine alisema mimi siwezi kubali kuolewa na mwanaume mwenye ambaye ni msoft. I need a man mwenye ambaye hata nikikosea ni kibao sana ananishtua.
Nani zaba tu kweli.
Ananishtua na kibao kidogo at least nashtuka. Si mwanaume, okay, kuna wakati mimi nilipokuwa nikidate, kuna msichana alikuja akaniacha tu kitambo, eti kwa sababu I was too soft. Everything ilikuwa kwa nikiongea, akifanya makosa naambia don't worry. Naambia tu usijali, it's okay.
Usijali. Stisha.
It's okay. Sasa anatafuta sababu
Aha.
Mwanaume gani huyu?
mimi hapa wakati kitambo kabla sijaoa.
Asema mwanaume gani huyu?
Sema huyu mwanaume aina gani sasa yeye saa zote tu ukimwambia kwake is okay. Lakini anatafuta kitu ile anichokore tu pengine yani atoke aende ama pengine atoke kwa mahusiano lakini anapata my head of her. So unapata yeye ni rahisi sana Kuleta tu vurugu, vurugu, vurugu. Akaja akasema, "Ah, mimi naenda, mimi sitaki mwanaume mwenye ambaye saa zote wewe ukimwambia kitu hata ukimkosea anakuambia it's okay, don't worry, it's well."
Aha. Kabisa.
No. Na ndoa kuvunjika. Ndoa kuvunjika si tu kwamba mtu anaingia kwa ndoa akiwa ameplan kwamba itavunjika. Hakuna mtu upenda.
Kweli.
Kwani itavunjika, ukishindwa kumaintain ya leo hata ya kesho itakushinda. Unaona? Na
Alright. Aha. Na vile vile nimekukatiza?
okay, samahani kidogo sababu unapata hata ndio ifikie hapo kwa ndoa kuvunjika, kuna mambo mengi yatakuwa yamepitia, yametokea, matukio mengi yatatokea yenye ambayo ndio yata lead.
Kweli.
Unaona, kwa sababu si kwa sababu mwanaume anaweza kuwa ana cheat. Kwa sababu mtu anaweza sema tunapigana juu mwanaume anaenda nje ya ndoa ama mwanamke anaenda nje ya ndoa.
Kweli.
Ndio mwanamume atoke ama mmoja atoke nje ya ndoa, kuna vitu fulani unafaa unaviangalia, vipengee fulani. Usafi. Haswa sisi wanaume tunapenda, mimi binafsi, hakuna mwanaume anapenda mwanamke mchafu.
Kweli.
Wewe utasema kwamba uko kwa ndoa, lakini juu umepata mtoto mmoja tu, kwa sababu mwanaume wakati mmekuwa mkiwa pamoja amezoea, akikuja pengine unampokea kwa mlango, baby, unamshika, unamkumbatia. Wakati katika ile process ya kwamba sasa umepata mtoto mmoja, kama hautakuwa na mtu wa kukusaidia kukubebea bebea mtoto, juu mtoto usiku halali na mchana ndo analala.
Kabisa.
Pengine mchana umepata nafasi ya kulala, umekuja kidogo, umepata kazi mbili tatu kufanya hapo kwa nyumba, umechelewa, unapata kwamba sasa nyumba haijafanywa usafi. Unaona? Sasa kama ni kujiachilia kidogo, unaweza kuta tunaona najipodolea nani na niko kwa nyumba. Sisi wanaume tunataka kukuona venye ulivyokuwa mzuri, ndio tukiingia tukuone. Lakini unakuja unapata mtu pengine ndo amejiachilia, kama basi ni bed sheet yenye ilikuwa pale usiku,
Okay. Nimevaa shati ya advertisement.
tuungane pamoja Jubilee. Haya,
Kabisa.
unapata pengine kama kwa mfano ni kitanda, unaona? Na hii ni kwa wanawake nawaambia kwamba wakati unaamka kwa nyumba, hata kama uko na watoto ni mapacha, tandika kitanda. Sisi wanaume hatupendi mwanamke mwenye ambaye ukitoka unarudi kitanda kiko vile vile.
Sawa sawa.
Kama ni lile li blanket limemwagiwa maziwa liko lile lile, tena anakuja la lile lile.
Nafikiri pia pale pale ndiyo inatuleta kwenye gumzo sasa la afya ya akili, wakati ambapo wewe umeenda kazini, lakini ukikumbuka kwamba nyumba yako jinsi inavyofanana, inavyokaa, mrembo wako ameiacha vibaya, inaanza kukutatiza kwa njia moja au nyingine. Inaweza kosa kukutatiza wakati huo, lakini ni kama inaanza ku build up.
Kumea, kumea.
So kuna wakati ambapo itafika sasa ikuwe ukifika tu nyumbani, jambo la kwanza tu ni vita, ni zogo tu. Hauwezi ongea tu kwa upole, unaanza tu vita. Kwa dakika chache tulizo nazo, mpenzi mtazamaji, kumekuwa pia na masuala ya afya ya akili kwa wapendanao ama wenye mahusiano. Na bila shaka wakati ambapo tunazungumzia gharama ya maisha ama gharama ya ndoa, gharama ya mahusiano, kumekuwa pia na watu kuweza kujali afya yao ya akili. Pindi tu muda unavyoyoyoma, tumekuwa pia na watu wanaingia kwenye vurugu katika familia, sio kupenda kwao, bali ni kwa sababu afya yao ya akili imeanza kuzorota. Watakapoketi hapa, mama, unahisi kwamba watu wengi hapa nchini Kenya wamekuwa na tatizo ya afya hiyo ya akili. Jamaa ameenda kazini lakini hawezi focus, maanake anajua nyumbani ni kumoto. Yule aweze kuwa ni mwanadada ama mwanaume hawezi tulia, maanake anajua mkewe pana tatizo. Na basi wanasema kwamba nyumbani ndipo anaweza pata amani, lakini hii amani ni kama imekosekana.
Amani.
Unaweza sema nini kuhusiana na afya ya akili ya wachumba wa mahusiano ama wapendanao?
Afya ya akili ndio huletwa na mwanadamu, kwa sababu mawazo ya huyu na ya huyu haifanani. Labda mimi nilikuwa napenda sana, ama nikichukia nachukia zaidi. So utapata hawa wasichana pia, hawa agency, vile tulianza kusema ameenda kwa ile nyumba kwa sababu amependwa. Nitawaambia hivi, wawache mdomo, mdomo mrefu kuongea na usafi. Vile ndugu amesema, utapata wasichana wadogo wana mtoto mmoja, ameenda kukaa kwenye kikao, ama kama sio kikao, hata kama ni kwa flat, ako tu kwa TV na remote, hajatandika kitanda, hajaosha vyombo, hajafanya chochote, bali tu amekorogea mtoto Weetabix, amekula, wamekaa pale. Diapers zenye alitoa usiku ziko pale kwa kona. Si ajabu, ni watu wengi wanafanya. So utapata huyu mwanaume ambaye amemuoa ni mtu anaonekana, labda atakuja na marafiki zake kwa hiyo nyumba, apate zile pampers ziko pale, apate masufuria ya jana iko pale.
Kweli. Of course.
So once ataulizwa, babe, na siku hizi jina babe sijui kitambo ilikuwa honey ama sweetheart. Babe, kwani kumeendaje? Hasi ungeosha wewe.
Haya, mdomo hiyo imetoka wapi?
Kweli.
Sasa kitanda si ungenyorosha, ungetandika? Si ungetandika vile ulitoka?
Nilitoka.
Na si nilikuacha ukilala. Haya, mdomo inaanza kurushiana vitu, kitu kisicho na sababu.
Kweli, vita tu sasa.
Vita. Kwa sababu sasa chuki itaanza kuja katikati. Inafika yeye anaona ataoga saa 10 na alikuwa aoga asubuhi. Ako tu pale kwa TV yeye na remote na yeye.
Wewe ufikiri kwamba hiyo pia ni njia ya kuweza kujituliza yeye mwenyewe? Maanake pia kuna yale ambayo yanamlenga akilini, na
Huyu msichana
Kujituliza nini sasa? Kwa sababu
anahisi kwamba hii mizigo niliyopewa sasa.
hata si kujituliza, si kujituliza ni njia moja ya kuwa nimesema wasichana young ama vijana young hawasikizi wazazi.
no, kujituliza.
Kwa sababu mimi kama mimi nikaletewa msichana hata wa 18 years nitakwambia huyu msichana ako young kiakili. Wakati ninakwambia huyu msichana ako young, wewe utaona na kupuuza.
Of course. Hawasikizi.
Hawasikizi wazazi. Maana utapata hata hawa young wakati ameolewa na ako na mother in law, hataenda kufuata wasia wa mother in law.
Kweli.
Wanajua tayari mother in law ni wabaya.
Kabisa. Thomas, unahisi kwamba wakati ambapo ulikuwa kwenye ndoa, kuna wakati ambapo ilifika ukahisi kwamba afya yako ya kiakili inaanza kucheza cheza, inalegea legea?
Okay, hakuna ndoa yenye haina misukosuko. Na hakuna mtu yoyote mwenye ambaye atakuwa amesema anaenda kushuhudia pale kanisani ama kwa umati wa watu kwamba eti mimi tokea niolewe niko na mwaka mmoja sijaipigana na bwanangu.
Hebu nikukatisa dakika moja, kuna neno limekuja kusema.
Okay. Tulie tu.
Kabla ya hiyo kusema mambo na usafi na nini, mapishi,
Mapishi.
safuria, chakula chenye unapika pia kina mata kwa huyu mwanaume. Usafi huu una mata kwa huyu mwanaume, kwa sababu hiyo chakula ndio huleta upendo sana sana.
Kabisa. Unaweza kuja, kwa sababu hatuna muda, unaweza kuja tandika kitanda lakini umeandaa chakula kizuri, sivyo?
Mpike chakula kizuri na utaosha baadaye.
Alright.
Yes.
Kwa sababu ya muda, acha tu Thomas amalize sehemu yake alafu tukate kauli.
Ni kwamba kila ndoa iko na misukosuko. Uwe mko na uwezo wa kipesa ama hamna. Kuna changamoto tu zitakuja kuwasheki, kuwapima kama mnaweza. Na kama uko na uwezo kweli wa pesa, hizo pesa hata zisikusaidie kwamba hata ukapata niko na pesa lakini changamoto haiwezi tatuliwa na pesa.
Kweli.
Na ukapata kwamba pengine hauna pesa na changamoto ikakuja, ni ile tu lazima iwasheke. Na kama kuna mtu ama kuna wanandoa wenye ambao wanaweza enda waseme kwamba mimi tokea niolewe ama tokea nioe sijaikosana na mume wangu, hajai niinulia sauti wala hajai nishautia, basi pengine hiyo ndoa sidhani kama ni ndoa, kwa sababu lazima kila ndoa ipitie hapo.
Kweli.
Sasa kitu cha kufanya katika ndoa, sisi nikiwa mwanaume, wanaume tunapenda usafi.
Lazima. Okay.
Usafi ni kitu cha muhimu sana, na mwanamume anapenda kupikiwa vizuri. Unaona? Hivi vitu viwili, eti urembo huisha. Unaoa mwanamke juu yote ako na sura sijui amebeba mbele na nyuma, huisha. Mapishi hayaishi. Knowledge ya mapishi haishi. Uchafu na usafi hauishi. Unaufanya kila siku. Sasa wakati unaendelea ukiwa uko mchafu, kwa mfano wewe ni mchafu, mwanamke mchafu.
Na kwa mfano kidogo, na kwa mfano huyu msichana ako tu na tabia nzuri, ni msafi, yapika vizuri, ni msafi kwa kila kitu.
Kweli.
Huyu mwanaume naye ana mazingaombwe yake ya kichwa, tutamfanyaje?
Watu kama hao hamwezi patana mkiwa mko kamili nyote. Kwa kweli unaambiwa pwagu hupwata pwaguzi.
Puaguzi.
Baguzi,
Sasa hakuna mwanamke ama hata ukiwa msafi ujue kupika usafi nani, utajipata pengine uko na mdomo.
Ulimi.
Mdomo mama unakutongea kwa ndoa yako, unavunja kwa sababu ya mdomo.
Kelele tu.
Mwanamke akikuuliza swali umetamka maneno 1000.
Kwa ufupi tu.
Sasa kitu ambacho nitashauri pia wengine ambao pengine wanataka kuingia kwa ndoa na kwa wenye wametoka, kwa sababu kutapata mwingine alitoka akasema kwamba mimi ndoa unataka kuingia, utawezana. Sasa wanavunja wale wengine moyo kule. Sasa katika hiyo hali unapata kwamba mtu mimi sioi, kama fulani amepitia shida kama hii, mbona nioe?
Ndoa lazima itakuwa.
Sioi mimi.
Kabisa.
Lakini sasa ndio ujue ya kwamba hata ukioa ujue kuna changamoto, ukiolewa ujue kuna changamoto. But the best way ni kumweka Mungu mbele na mkwe watu wenye ambao at least mnajua mmeenda kufanya nini kwa ndoa. Kwa sababu marriage is not just a piece of paper.
Alright.
There's a lot of things to be done inside the marriage.
Kabisa.
Sawa sawa.
Nimesikia na nitachukulia hayo maanani kwa kitengo changu cha kuweza kutafuta mpenzi, sivyo?
Nafikiri nitawakujia niweze kupata picha kamili. Aidha, mpenzi mtazamaji, asante sana kuweza kuganda nasi kuanzia tulipoanza awamu ya kwanza ya Bunge la Wenyeji, na bila shaka hatujamaliza mazungumzo haya, maanake nimeona bado Thomas ana taswira halisi ama picha kamili ya ndoa, na bado kuna swali ambalo nafikiri litaendelea kuulizwa kila wakati. Of course ati not all marriages are perfect, lakini kuna uwezekano ya kwamba sisi tunaweza kuweka laini vizuri na kwa utaratibu tuweze kuwa na ndoa iliyo nawiri, sivyo? Alright, swali hilo bado linaendelea kujumuishwa, maanake wanasema kwamba yule mwanamume akirusha ya kulia, mimi pia narusha ya kushoto, itakuwa namna gani? Je, kuna ile haja ya kwamba akinipiga sana mimi nitoroke ama nitulie, maanake ananipenda? Na je, iwapo mimi sipiki vizuri, je, yeye ana uwezo wa kupika vizuri? Masuala kama haya yatakuwa yanaendelea kuulizwa pindi tu tunazungumzia swala la gharama ya mahusiano. Gen Z anapoingia anasema kwamba mimi nataka kuishi kama wazazi wangu walivyoishi. Je, atawezana? Bila shaka masuala kama haya hayawezi kufikia kikomo, lakini kufikia hapo sina budi kusema kwamba wewe uliye kwenye mahusiano, basi wewe ndio unajua mahusiano yako yanakaa namna gani. Ikiwa nakushinda, basi pata ushauri. Jina langu ni Moses Okech, mwelekezi wangu imekuwa Paul Kariuki, na bila shaka tupatane wiki ijayo tukizungumzia masuala mengine. This was just a conversation on social matters. Of course, next week we will be addressing different matters upon the opinion of different Kenyans right in the country. Tusiseme sana. Asante sana Thomas, asante sana Likono kwa muda wenyu, ninashukuru sana. Ganda nasi, tuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na YouTube, use the hashtag Bunge la Wenyeji. Shukran sana.